Hivi
Hapa tumekwenda muda mzuri, yani ndio muda unaotakiwa, ndio maana ametoka hivi.
Mm.
Sogeza karibu, lengo tunataka tuchukue uone mayai yanavyotoka. Ukitoa hivi ina maana umefanikiwa.
ikiwa natoka hivi,
Ina maana imekuwa fertilized ya kutosha.
vinginevyo yanakuwa ni magumu.
Atoki.
Hayatoki.
Ah.
Alafu huyu anaonekana na mayai mengi.
Sasa hapa ndo nasema kwamba labda ni mayai 7,000, mbona inaonekana ni mengi?
Lakini yani kama vile germination percentage ni kama 70%.
Okay.
Inaweza kuwa laki lakini ikatoka 70. Inua kidogo. Ana matumbo mawili kwa kawaida.
Mm.
Wakati mwingine unaweza ukachoma sindano mbili, 1.5 ukachoma nusu huku nusu huku, kwa sababu ana matumbo mawili, lakini moja inaweza ikashika kama temperature nzuri, lakini kwa sababu ana matumbo mawili unaweza ukachoma huku na huku.
Mm.
Kuna mifuko ya mayai.
Huyu ni wa pili,
Mm.
tupata vifaranga vingi sana.
Na ile yale maji hayana affect yale maji ambayo tuliyochanganyiwa nani pituitary,
Yapi kuaffect kwenye
yaani kwenye mwili wake, au kama mtu unamla
yes, maji tu ni kama hayo hapo ya chumvi.
maji tu ya kawaida. Ah.
Hayana shida wala hayana test yote, sana sana chumvi. Na tungeweza kutumia maji ya chumvi haya tutengeneza pia, lakini sasa si salama sana kwa sababu hayajakuwa purified, yale yamekuwa distilled
Mm.
Kwa hiyo kama tuna chombo ambacho kiko salama, tunaweza kutumia maji ya mvua.
ya mvua. Maji ya mvua ni distilled, hata kwenye gari ukiweka ni mazuri sana, au yale ya AC.
Okay, upande wa pili bado kuna mayai mengi.
Ya God huyo.
Huyo godi.
Kumbe kwa yako hiyo. Kumbe kwa.
Hii kwa yangu ya vijana.
Kwa hiyo hapa ina maana tumepatia masaa ya kutosha, ndio maana tumeweza kutoa. Kama masaa ni kinyume, haiwezi katoka, hatoki kabisa, inakataa.
Hawezi kutoa.
Lakini hapa ina maana kwamba tumekwenda katika hours, na ndio maana nikasema bora, kwa sababu hatujajua temperature vizuri na hali ya hewa kidogo ina ubaridi, angalau tufanye masaa 12, kwa sababu lazima temperature hii ilikuwa chini, ilikuwa kama 23, 23, 25.
Sasa kwa hapo tayari tumeweza kuyakamua mayai. Kwa mfano kwa yale ambayo labda pengine kuna mengine yamesalia na yani inakuwaje kwake?
Yatatoka polepole tu bwawani tena haya yatatoka, hayatobaki, hayatokutana na mayai yajayo ya msimu unaokuja baada ya miezi 3. Haya yatatoka na yanaweza kugeuka viumbe, lakini sasa tatizo ni kwamba ya wataliwa, yataliwa. Hapa imetosha. Aite mwingine.